Area codes.
Area code. Area. I mean, what it do, what it do, cuz?
You know me, cuz.
See, I love that. Ebana, back at it again on Area Codes. Tutongozana kimya kimya, tuanze mahusiano yetu kimya kimya, tushindwe hivyo hivyo kimya kimya, tukiachana basi tuachane kimya kimya.
Hey.
Hiyo ni tweet ya Mwasiti jioni ya leo pale Twitter. Basi kunani pale Mwasiti? Au ulikuwa unampiga dongo nani?
Nafikiri mitandao imetufanya, leo nimeiwaza sana, nafikiri mitandao imetufanya tuwe wawazi kupitiliza na maisha yetu binafsi, tunasemaga private life. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya vitu ambavyo ndio viko wazi sana, yaani kiasi kwamba hata wewe mwenyewe ukiwa unavifanya unakuwa unajishtukia baadaye. Yeah, watu wengi mawazo yao walikuwa kwa Stamina na mabeste, yaani nimepokea simu nyingi sana za watu tu wa kawaida pia na waandishi. Nilisema tutongozane kimya kimya, tuanze mahusiano yetu kimya kimya, tushindane hivyo hivyo kimya kimya, na tukiachana basi tuachane kimya kimya, kwa sababu kila hatua ilikuwa mimi na wewe basi, mpaka ilifikia hatua ya mwisho niendelee kuwa la mimi na wewe, sio umma. Tumekuwa hivi, tukitongozana tunatongozana mimi na wewe, hatuendagi Twitter wala hatuendagi Instagram wala hatuendagi redioni kwamba mimi namtongoza Mwasiti, Mwasiti mimi nakutongoza. Huwezi kufanya hivyo. Kwanza mahusiano hatusemi hivyo hivyo, hatuendi Twitter, hatuendi Instagram. Tukishafika kwenye stage ya kuachana, hapo kuna tatizo somewhere. Tunataka sasa kuanza kushirikisha umma, wakati umma haukuwa na sisi toka mwanzo. Hapa naongelea mahusiano yote, naongelea ndoa, naongelea mahusiano ya kawaida. Ups and downs ni mimi na yeye ndo tulikuwa tunazijua kule ndani. Sasa kwa nini tukifika kwenye hii stage ya kuachana hapa unataka vitu viende public? Kwa sababu gani?
Umma kama umma. Kwa nini unashirikisha umma?
Hey.
Ila unajua Mwasiti usifanye watoto wadogo sana. Yani in real sense you are talking about Stamina pamoja na mabeste pamoja na ex-wife wake and stuff like that. Like why now though? Kipi? Yani mimi nataka kujua kama hata kama hujaongelea wao, nataka kujua maoni yako kuhusiana na yanayojiri sasa hivi. Mwingine amridhishi mwenzie, mwingine alikuwa afanye hiki kwa mwenzie. What's up girl?
Naomba niclear kitu kimoja, sijamwongelea mabeste wala sijamwongelea Stamina. Hii nimeongelea jamii kiujumla, ina hii tabia. Hii ni kwa mtu yoyote, mtu yoyote maarufu asiwe maarufu, hivi ndivyo wanavyofanya watu. Tujaribu sana sana kutokuendeshwa na mitandao, inatudhalilisha bila sisi wenyewe kujua. Na by the way, unavyotafuta sympathy huipati sympathy, watu wanabaki wanakucheka, kwa sababu sisi hatukutaka kujua maisha yako wewe ndani yalikuwaje. Hayo yalikuwa maisha yako wewe na mtu wako, mlikuwa mmeoana, mlikuwa hamjaoana, ni nyie wawili ndio mmekuwa mnajua maisha yenu yanaendaje. Kwa hiyo mimi nafikiri watu waweke mipaka ya hiyo private life, unaishi kwa amani sana. Nafikiri watu waweke mipaka sana ya kwamba hiki ni cha kwangu mimi na mtu wangu, hiki ni cha public, na kikifikia kwamba kimefikia mwisho alafu kimekuwa kibaya ndo unakileta kwenye public. Kama unataka kiwe cha public toka huko mwanzo, basi kiweke toka huko mwanzo kwamba hiki kitu ni cha public sasa. Yani jamani, mimi namtongoza mtu fulani, mtongoze Twitter, mtongoze Instagram, tuone. Mkianza mahusiano tuambie sasa, Twitter na Instagram si na radio, ndio tuambie kwamba mmeanza mahusiano. Mkiachana ndio urudi huku kuu tuambie kwamba sasa jamani, ndio tumeachana. Kwa sababu unajua mara nyingi wewe ukiongea kitu ukahisi kiko sawa, kuna side B. Tunaumiza watu wengi sana kwenye hizi vitu, tunaumiza familia kwanza, namuumiza mtu mwenyewe, unakuja kuiumiza familia ya mtu yule, marafiki zake, yule atatafuta kazi huyo mtu, umeelewa? Unamweka kwenye position ambayo sio nzuri sana, afu na yeye pia atarudi huku huku naye atataka kuongea.
Jamani, mmemsikia Mwasiti? Twitter kama Twitter kumenoga, and actually it's one of the posts ambayo imeenda sana jioni ya leo kule mjini Twitter.
Block 89.